Ebana, karibu mpenzi mtazamaji katika YouTube channel yetu pendwa kabisa. Leo nimekusogezea moja kati ya highlight makini kabisa, na hili ni moja kati ya goli ambalo alifunga Mayele, na ni moja kati ya goli ambalo lilikuwa ni bonge la goli, ila ilikuwa ni moja kati ya offside makini pia. Katika upande wa pili ni moja kati ya goli ambalo limesababisha Mayele kutokuchukua kiatu, kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya goli ambalo angefunga basi angeweza kufikisha magoli 17 na kuweza kuwa na magoli sawa na George Mpole. Lakini katika upande mwingine Mayele angeweza kupata kiatu kutokana na kwamba yeye hajaweza kufunga magoli mengi ya penalty na mengi na mengine. Lakini sasa nimekusogezea ili uweze kutazama vizuri zaidi na kuweza kuelewa kwamba hili lilikuwa ni moja kati ya goli la mchongo ambalo limeweza kumsababisha Mayele kuweza kutoa machozi kwamba ameweza kukosa kiatu katika upande mwingine. Hebu tazama hili goli na kisha dondosha komenti yako, na nimekusogezea moja kati ya goli pia la mnyama George Mpole ambalo limesaidia ama limeweza kumsababishia kuweza kupata kiatu chake cha dhahabu kabisa, ambapo ameweza kulifunga dhidi ya Coastal Union, na ilikuwa ni moja kati ya goli zuri kabisa na moja kati ya goli tamu kabisa ambalo katika ujasiri wake pamoja na umahiri wake basi ameweza kujishindia goli moja tamu kabisa. Hebu pia litazame hili goli na kisha dondosha komenti yako. Asante sana kwa kunisikiliza.